Wanaingiliana kwenye nasabu. Basi tena isiwe kioja hapo, fulani kakutana na mtalaka wake leo wamechambana we. Hayo yasiwe, mukae kwa wema. Hata kwenye hutuba za ndoa tunasomewa hivi, faimsakum bima'rufin au tasrihum biihsani. Ihsani ndo hiyo, mshaachana lakini muendelee kukaa vizuri. Sasa mnakuwa kama ni ndugu wa kiimani tu, nyie ni Waislamu, hamtakiwi mfanye mambo yote mabaya ya kuvunjia na heshima. Kila mmoja akae vizuri na mwenzake. Minal musamaha, muwe na tabia ya musamaha. Asamha, kila mmoja awe mpole kwa mwenzake. Warifqa, na upole. Wal ihsani, na mtendeane ihsani. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, waliyaqbila ba'dukum min ba'din ma amarahu bihi min al-ma'rufi aljamil. Kati ya watalaka hawa mume na mke, kila mmoja akabiliane na hali ya mwenzake kwa kukaa katika mahusiano mazuri, muamala mwema kadiri inavyowezekana, na tabia nzuri, tabia njema. Wal ma'ruf minha, na watandeane yale mambo yaliyo maarufu. Maarufu huwa ni mambo ambayo hata Allah anapenda, ni mambo ya kawaida katika jamii, watu wote wanayakubali. Muishi vizuri. Irdaa alwaladi min ghairi ujrati, kumnyonyesha mtoto pasi na ujira. Yani mama anajitolea peke yake kulea mtoto kama kamzaa nje ya ndoa, baba hachangii chochote. Kunyonyesha mama mtoto pasi na kulipwa ujira, hiyo inakuwa sio maarufu, ila maana yake mtoto ananyonyeshwa na mama, baba na yeye achangie gharama za malezi ya mtoto kadiri ya uwezo wake. Wal maarufu minhu, wafanyiane maarufu, mambo yaliyokuwa maarufu. Tawfiru al-ajri alaiha lilirda, kilichokuwa ni chema katika mahusiano ni hapa yule ambaye baba wa mtoto ajitahidi kutoa malipo ya gharama za unyonyeshaji wa yule mtoto kwa mama yake. Wa in ta'asartum, finally Allah anasema wa in ta'asartum, kama hili litakuwa ni zito kwenu waume, hamwezi kulisimamia, fasaturdi'u lahu ukhra, mtaruhusiwa mumchukue mtoto anyonyeshwe na mama mwingine. Na hili nalo vile vile linaweza likaleta mgogoro, maana mama atakuwa hawezi yeye kuwa na ujasiri wa kumtoa mwanawe akalelewe na mama mwingine. Na we unasema mimi tabia ya kukuletea huko mahitaji sina cha kuhudumia, nshaoa mke wangu alafu nikuhudumie na we wakati si mke wangu, siwezi. Sasa hapa maridhiano yanahitajika. Kinakaa kikao cha wazee wa huyu mume, wazee wa huyu mke, wanahusishwa na wenyewe wa talaka, panajadiliwa, panaangaliwa uzito wa hoja. Watakavyowafikiana kwenye hicho kikao, hata hawa wahusika wawili nao itabidi wakubali. Basi bibi akinyang'anywa mwanawe kwa njia kama hii, na yeye asiwe mgumu. Mtoto kachukuliwa na babake, baba si mnyonyeshaji wala hana nafasi ya kukaa na mtoto, lakini baba inawezekana kwamba kishazungumza na dada yake, atalelewa na shangazi yake. Mimi huduma zangu za mtoto nitapeleka kule kwa shangazi yake, siwezi kuleta huku kwa sababu wewe utaolewa, utafanya hivi. Ukitaka kumuona mwanao utaenda kumuona kule. Hili linaweza kukubalika, lakini liwe kwa maridhiano. Imezungumzwa katika Suratul Baqara vizuri kwenye aya hizi za talaka. Ukitaka baba kumchukua mtoto wako mchanga, sharia inakuruhusu, lakini si kwa ubavu, kwa maridhiano baina ya mke na mume, baina ya baba wa mtoto na mama wa mtoto. Kwa hiyo lazima muweke kikao, papatikane hot discussion. Atakayeshinda kwa hoja, basi iwe ni jambo lililoridhiwa pande zote mbili.
Unachukua mwanao, unamtafuta mtu wa kukulelea, gharama we mwenyewe unaona wepesi wangu nitapeleka huku, sio kupeleka kwa mama yake. Mkikubaliana, hilo ni jambo ambalo sharia inalikubali. Ndo hapa Allah amesema wa in taasartum, ikiwa hili suala la kupeleka huduma kwa mama mtoto litakuwa ni zito kwenu, fasaturdi'u lahu ukhra, huyu mtoto wenu ataweza kunyonyeshwa na mama mwingine. Inawezekana kumchukua mtoto hata wa siku ya kwanza akanyonya kwa mama mwingine, sio kwa mama yake mzazi. Inawezekana, kama walivyokuwa wanafanya Waarabu huko zamani. Hata mtume wetu kanyonya kwa mama mwingine, sio mama yake. Imefahamika hiyo eh? Lakini hakuna hapo mpenyo hata kidogo wa nyinyi kugombana, kukashifiana, kutukanana, ila kuna majukumu ya kiutendaji. Mola Muumba ndo kaweka hiyo formula. Dhalika hukmullah anzalahu ilaikum, haya ni maamuzi ya Allah kakuteremshieni. Kwa hiyo mkimcha Allah tekelezeni haya maamuzi yake. Wa in taasartum, yani in tadayaqtum wa tashaddadtum, ikiwa kwenu ni dhiki kupeleka huduma kwa mama mtoto, halafu huku huduma nyumbani kwako, huduma pengine kwa wazee, unaona sina uwezo wa kugawagawa kipato changu kidogo, lakini mtoto wangu nitamchukua atakaa mahala, mimi kupeleka huduma kule itakuwa ni wepesi, na hata kama sina nitaridhiwa, nitasaidiwa, haina tatizo, lakini iwe kwa maridhiano. Ikiwa ni shida kwenu kupeleka huduma kwa mama mwenye mtoto, wa asura linfaqa baina zawjaini, na ikawa suala la kutoa matumizi kwa hawa wanandoa wawili ni gumu, baba mwenye mtoto anasema siwezi kupeleka huduma kwa mkuu mwenzangu, lakini kama sababu ni mtoto, sababu mtoto nitamchukua mtoto nitakaa naye mwenyewe nyumbani, haina shida. Fa aba zawju, yani in asura linfaqu baina zawjaini, ikiwa suala la gharama litakuwa ni zito baina ya hawa wazee wawili. Fa aba zawju, mume ambaye ndo baba wa hicho kichanga, ayeye akakataa, an yadfa laha ma tatlubu, kumpa yule mtalaka wake alichokitaka. Mimi mwanangu nalea, lakini niletee gharama za malezi ya mtoto. Baba akasema sina uwezo, kwangu mimi hilo jambo zito, unanilazimisha kitu kilicho nje ya uwezo wangu. Wa abati zaujatu, na mwanamke naye akakataa pia, antardahu, kumnyonyesha mtoto kama hatopewa huduma. Bi anqasi ma dhalika al-ajr, kasema kaweka kima, uniletee kiasi fulani kwa ajili ya huduma za mtoto. Baba akasema sina. Mama naye akasema na mimi siwezi kukunyonyeshea mwanao, maana na mimi sina kitu vile vile. Hapa suluhisho, fasaturdiu lahu ukhra, mtoto atachukuliwa kwa mama, baba atatafuta mahala pengine, yeye na familia yake, mtoto yule alelewe huku ambako yeye anaweza akatoa huduma kwa kiasi cha uwezo wake, lakini ni kwa kuridhiana kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Baqara. Fasaturdiu lahu ukhra, huyo mtoto ambaye wazazi wake wameachana, inawezekana akanyonyeshwa na mama mwingine. Falyastajir liwaladihi murdi'atan ghairaha, ni jukumu la huyu huyu baba wa mtoto amuajiri mnyonyeshaji mwingine, hata kama atakuwa kwenye familia yake. Namchukua mwanangu atanyonyeshwa na fulani fulani, naye kazaa, atanyonyesha watoto wawili, basi inakubalika. Atamtafuta baba wa mtoto mama mwingine wa kumnyonyeshea mwanawe. Wa huwa khabaru bimaana al-amr, hii ni statement, lakini maana yake ni agizo, ni amri. Kama kuna mzozo kati ya baba wa mtoto na mama wa mtoto, wanachogombaniana ni gharama. Inashindikana baba kupeleka gharama kwa kugawa alichonacho kidogo, agawe hapa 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 hapa, lakini wazungumze, wafikie muafaka, amchukue mtoto kwa maridhiano, ampeleke kwa mnyonyeshaji mwingine.
Kaagiza hivyo Allah pia. Ndio naambiwa ni habari. Fasaturdi lahu ukhra, anaweza kunyonyeshwa na mama mwingine, manake ni agizo, achukuliwe apelekwe mahala salama atakapopata huduma za malezi na makuzi mazuri. Falyastardi waladuhu murdi'atan ukhra, huyu baba atafute mnyonyeshaji mwingine amnyonyeshe mtoto wake. Qala Abu Hayyan, amesema mwanachuoni Abu Hayyan, wa fihi itabun lil ummi latifun. Haya ni maneno ya kumgomba mama, lakini yamekuja kwa lugha ya upole. Yani mama naye wakati mwingine awe anaangalia uzito wa hoja ya mwenzake, asivutie tu upande wake. Lugha nyepesi laini imezungumzwa, lakini pia Allah kama anamshawishi mama naye, yani Allah mwenyewe karuhusu, kaidhinisha, ikiwa itashindikana kwa baba kuleta kwako.